ULAYA jana Jumapili imeweka marufuku kwa mafuta ya diesel ya Russia na bidhaa nyingine za mafuta yaliyosafishwa, ikipunguza utegemezi wa nishati ya Moscow na kutafuta kupunguza zaidi mapato ya mafuta ghafi ya Kremlin, ikiwa kama adhabu kwa kuivamia Ukraine. Marufuku hiyo inajiri sambamba na bei ya kikomo iliyokubaliwa na kundi la nchi saba washirika wa Ulaya. Lengo ni kuruhusu mafuta ya diesel yaendelee kusafirishwa kwa wingi katika nchi kama China na India, na kuepuka kupanda ghafla kwa bei ambako kutaathiri wanunuzi duniani kote. Huku marufuku hiyo ikipunguza mapato yanayofadhili bajeti na vita vya Ukraine. Mafuta ya diesel ni muhimu kwa uchumi wa Russia kwa sababu yanatumiwa na magari, malori yanayobeba bidhaa, vifaa vya kilimo na mashine za viwanda.